Nikukaribishe mtazamaji katika makala hii maalum itakayoangazia uwepo wa vyuo vya mafunzo ya amali na mafanikio yake hapa kisiwani Pemba. Ninayekuletea makala hii mimi Zuena Shaban, ni kusihi tu ungana nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Mtazamaji, tunakumbuka kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ilitangaza ajira 300,000 ambazo zitatokana na shughuli mbalimbali zinazofanywa na wananchi, ikiwa ni kujiajiri au kuweza kuajiriwa. Hapo ndipo dhana ya kuwekeza katika elimu ya ufundi ikiongezwa nguvu ili kuona elimu, tena elimu ya ujasiriamali inapatikana kwa upana zaidi ili kutoa fursa kwa vijana kujiajiri au kuajiriwa. Katika kufikia hatua hiyo, serikali ikaona ipo haja ya kuwekeza katika vyuo vya mafunzo ya amali ambavyo vitatoa mafunzo tofauti ambayo yatawezesha vijana kuweza kujiajiri au kuajiriwa. Mtazamaji, kwani kwa upande wa kisiwa cha Pemba vipo vyuo viwili vya mafunzo ya amali vinavyosimamiwa na serikali, ikiwa ni kile cha Vitongoji mkoa wa Kusini Pemba na Daya Mtambwe mkoa wa Kaskazini Pemba, huku serikali ikiwa katika mchakato wa ujenzi wa vyuo vya amali katika kila wilaya. Hii ni faraja, na faraja hii haiji tu kwa serikali bali mpaka kwa wananchi ambao wao ndio walengwa wakuu wa kuweza kuvitumia vyuo hivyo kwa kuhakikisha wanawapeleka vijana wao katika kujipatia elimu ya ujuzi na ujasiriamali. Mtazamaji, vyuo hivi vya mafunzo ya amali kwa upande wa kisiwa cha Pemba vinafundisha wastani wa fani zipatazo 12 na fani nyingine ndogo ndogo zenye kuendana na soko la ajira. Fani hizo kwa upande wa chuo cha amali Vitongoji ni ufundi bomba, umeme, ujenzi, ushoni na ufundi chuma. Na kwa upande wa chuo cha amali Daya Mtambwe ni ufundi magari, useremala, uvuvi na kilimo. Mtazamaji, hebu sasa tuwasikilize wanafunzi wa vyuo hivyo wanazungumzia vipi uwepo wa vyuo vya mafunzo ya amali.
Jina langu ni Saif Salim Rashid kutoka katika mafani ya kilimo. Tumetumia fursa ya chuo vyuo vya mafunzo ya amali kama ni chachu ya kujibulia vipaji ama fani kwa ajili ya kujiendeleza katika maisha yetu, kwa sababu vyuo vya mafunzo ya amali vimejengwa kwa ajili ya lengo ya kumwajiri mwanafunzi. Hivyo walimu wamejipanga sana kwa lengo la kutuandaa vizuri ili tuwe ni miongoni mwa watu tutakaotoka katika jamii, tuwe ni walimu, kwa sababu maisha ya sasa tunaenda na kilimo cha sasa. Kilimo cha sasa, eneo dogo, mavuno mengi.
Kwa jina naitwa Ali Mohamed Sefu, mfunzi kutoka kwenye fani ya automotive. Tunao walimu wetu wanatusapoti vizuri na tunafanya kazi tayari na kufanya bidii ya kufuatilia yale masomo yetu na tunafanikiwa vizuri, tunashukuru alhamdulillah. Na tunashukuru chuo chetu ni miongoni mwa vyuo ambavyo tayari katika miaka yote miwili ambayo kimefanya mtihani ya national, basi kimetokea mtu wa kwanza kwa Zanzibar nzima. Kwa hiyo tunashukuru na tunafanya kazi.
Kwa jina naitwa Nasim Said Ali, nasomea fani ya useremala. Katika fani hii ambayo nasoma kuna matunda mengi sana ambayo nayapata na najifunza kupitia fani hii. Nategemea nikiondoka hapa nikienda mtaani, natumai soko litakuwa kwa kutokana na yale niliyojifunza hapa. Pia katika fani hii tuna vitu ambavyo tunatengeneza kama vinavyoonekana kule, tuna makabati, tuna vitanda, tuna madresi, tuna henga mbalimbali, henga za nguo, henga za viatu, katika kila hali. Na siku zote unaambiwa katika dunia kitu ukitaka kujua utizame pale penye manufaa na wewe, sio kuchaguliwa. Yaani kitu ambapo ukikipenda mwenyewe, wewe mwenyewe kama wewe ndio utajua maslahi yako. Kwa hiyo mimi nimechagua fani hii kwa kuwa mimi binafsi mwenyewe nimeipenda na pia nimeona matunda yake kupitia huko mtaani na watu ambao wanaifanya kazi.
Fani hizi tunazosoma hapa zitakidhi malengo yetu. Kwa sababu mimi sasa hivi nasoma hapa, nikitoka nitaenda mtaani. Mtaani nitaweza kujihudumia kama mie na nitaweza kuhudumia familia yangu kupitia hii fani ninayosoma hapa.
Naitwa Kagusa Michael Kalinde, nasoma katika fani ya umeme katika chuo cha mafunzo ya amali Vitongoji. Madhumuni ya kuja katika chuo hiki ni kuja kupata ujuzi ili nijiendeleze kiuchumi baadaye kwa maendeleo ya familia, viwanda pia.
Hata kwa serikali. Dhamira inamfikia mtu pale anapokuwa na nia na kitu anachokuwa anakifanya. Kwa mfano wewe unakuwa na nia kwamba mimi malengo yangu labda niende vitongoji pale au niende Wingwi nikasome umeme. Baada ya kusoma umeme, nikisoma labda miaka miwili, nahitaji labda serikali nipush kupata mkopo katika serikali, nikaendelea kufungua labda workshop yangu kule, nikaendelea kufanya kazi au kikundi changu, kikundi chochote, nikatafuta watu tuliosoma nao, tukatengeneza combination, tukawa tunafanya installation sehemu mbalimbali, kwa sababu tulikuwa tumepata ule mkopo wa serikali.
Kwa jina naitwa Fatia Juma Rashid, mwanafunzi kutoka Chuo cha Mafunzo ya Amali Vitongoji. Nipo katika department ya ushonaji. Twashukuru saizi vifaa vimepatiwa na walimu wanajitahidi kwa ajili ya kutufundisha tuweze kufahamu. Serikali imeona hilo wimbi kubwa la watu waliopo katika mitaa hawana kazi za kufanya, wakaamua hapa kutujengea chuo cha mafunzo ya amali, hivyo tunajivunia.
Mtazamaji, baada ya wanafunzi hao, hebu tugeukie kwa upande wa walimu wakuu wa vyuo hivyo wa kutuelezea fani nyingine ambazo zinapatikana katika vyuo hivyo vya mafunzo ya amali.
Tukiacha fani hizi sita, kuna masomo ambayo ni ya lazima. Mwanafunzi yote anaingia hapa chuoni ni lazima asome kompyuta, kwa sababu sasa hivi teknolojia tulionayo, bila kujua kompyuta huwezi ukaendelea na harakati zetu za maisha. Kwa hivyo mwanafunzi tunamfunza mafunzo ya kompyuta mpaka anaanza tongea kuitumia kompyuta katika hali ya kawaida mpaka harakati za internet. Lakini pia tuna somo la ujasiriamali. Wanafunzi wote wanaosoma chuo hichi ni lazima asome ujasiriamali ili aweze kuwa fundi mahiri, aweze kujitegemea, aidha ajiajiri mwenyewe ama ajiriwe ni serikali. Kwa hivyo mwanafunzi tunamwandaa vizuri awe mjasiriamali mahiri katika harakati zake za maisha. Akienda kwenye private sector aweze kuyamudu maisha. Akienda kwenye taasisi ya serikali aweze kuyamudu maisha. Akiweza kujitegemea mwenyewe kama mwenyewe aweze kuyamudu maisha. Kwa hivyo ni lazima tumwandae kijana na tunamwandaa kijana awe mjasiriamali mahiri. Hizo ndio fani zetu sita na compulsory fani tatu. Lakini si hivyo tu, kuna masomo mengine ya mtambuka. Masomo ya mtambuka ambayo kwa tunamwandaa kijana, somo la dini kwa kumjenga katika maadili, somo la hisabati ili aweze kujua kufanya hesabu zake vizuri katika harakati zake za maisha, somo la Kiingereza ili kumjenga katika masuala ya mawasiliano, communication. Haya ndio jumla ya masomo ambayo kwa sisi tunafundisha katika chuo chetu cha mafunzo ya amali hapa Vitongoji. Hapa petu, mbali ya hizi fani sita ambazo kwa tayari tunazo, kuna jengo tayari limeshajengwa. Tuko mbioni kukamilisha taratibu kuanza kuprocess matunda.
Lakini pia kupitia vyuo hivi, hao hao wanaopata mafunzo katika mfumo usio rasmi, kuna programu ambayo tunawakusanya wale mafundi kutoka mitaani ambao wamepata ufundi wao katika mfumo uliokuwa sio rasmi, tunawaleta hapa, tunawasajili, baadaye tunawafanyia mitihani kwa vile vipengele ambavyo wao wanauelewa navyo kwa ajili ya kuwarasimisha waweze kutambulika na waweze nao kupata ajira au pia waweze kujiajiri, lakini wakiwa na uhakika kama ninachokifanya sasa niko katika utaratibu ulio rasmi. Kwa tunayo hiyo program ambao kwa kitaalamu tunaita ni RPL, Recognition of Prior Learning, kuwarasimisha wale watu au kuwatambua wale watu ambao wamepata ujuzi wao katika mfumo usio rasmi. Kwa hiyo ni programu nyingine. Lakini pia hapa kupitia vyuo hivi tumepata kufanya hizi training za muda mfupi na wadau mbalimbali wa kimaendeleo. Tumetoa mafunzo ya mafundi simu wapatao 80 kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Lakini pia tukaja kuendesha mafunzo ya muda mfupi ya miezi 3 kwa kushirikiana na TEA, Taasisi ya Elimu Tanzania, katika mfuko ule wa kuendeleza ujuzi Skill Development Fund. Kwa tumetoa jumla ya vijana 57 ambao wamepata mafunzo yao kupitia chuo hichi hapa kwa fani zile ambazo tumezitaja. Lakini hivi sasa pia tunao wanafunzi tunawaita wanufaika 72 Ambao hawa wanafadhiliwa na UNICEF katika mradi wao unaoitwa Every Adolescent Girls Learning. Kwa hiyo tunaendelea nao katika fani ya hospitality. Kwa hiyo katika vipengele sisi hapa tumechukua vipengele vitatu. Tuko kwenye food production, tuko kwenye tour guide na wapo wanaojifunza mambo ya housekeeping. Na tunatarajia kupata hizi program za mafunzo nyingi tu kupitia wadau mbalimbali wa kimaendeleo. Na wakati wanapokuja wale, tunakuwa tunapata vijana wengi ambao wako mitaani huko wana hali ngumu za kimaisha, wanakuja hapa wanajifunza, baadaye wakitoka huko mitaani wanakuwa wanaondoka angalau na ujuzi fulani wa kuweza kujiendeleza na kuweza kujishughulisha japo kidogo kwa ajili ya kujipatia riziki.
Hebu sasa tuwasikilize walimu wa masomo nao wanazungumziaje hali halisi ya mwitiko wa vijana wanapokuwa darasani.
Kwa jina naitwa Bakari Hamad Bakari, nipo Daya, nafundisha somo la carpentry and joinery. Vijana wako vizuri kwa sababu moja kubwa, wanachagua wenyewe kuja katika fani hii. Maana si watu wa kuburuzwa, wa kuchaguliwa kwamba wewe nenda ukalazimishwa. Kwa hiyo wako vizuri kwa sababu wao wenyewe wameamua.
Kwa jina naitwa Masudi Hamid Masudi, nasomesha fani ya ufundi wa magari chuo cha mafunzo ya Amali Daya. Mwamko wa vijana katika fani hii ni mkubwa, kwa sababu vijana wengi hasa wa kiume wanapochagua fani, wanapojiunga huwa wanapendelea fani ya magari, kutoka tunajua wanaume wengi wanapenda kuendesha magari, kwa hiyo wanapenda kujua mambo mengi kuhusu magari. Sasa wengi vijana wa kiume wana mwamko mkubwa tu wa kujua mambo mengi katika magari.
Kwa sababu vijana wengi ambao wamekuja kujifundisha katika chuo cha mafunzo ya amali vitongoji katika fani ya welding, naweza nikasema katika fani zote zilizopo katika hapa vitongoji, katika fani ambayo vijana wanaweza kujiajiri mapema ni fani ya welding, kwa sababu kijana akisoma hapa kama itakuwa vizuri, akitoka kina mitaani, basi shughuli ya kufanya hakosi, tofauti na fani nyingine kama umeme na fani nyingine. Sisi ukitoka hapa basi unakuwa una uwezo wa kujiajiri katika shughuli ile ambayo unaifanya. Tuna mafanikio ni mengi kwa sababu vijana wengi wametoka hapa na wengi wamejiajiri katika fani hiyo welding, wamefungua workshop zao, na wengine wamefika, yani mtu akaja kusoma mwaka mmoja tu ila kumaliza mwaka mwingine, kwa vile ambavyo kazi inaenda nao vizuri, basi wengine wameamua hata kukatisha masomo kwa sababu tayari nyumbani anapata maslahi. Lakini huwa tunazungumza sana kwamba wasikate masomo kabla ule muda kufikia.
Naitwa Muhammad Rabia Nasor, ni mwalimu wa kilimo katika chuo hichi cha mafunzo ya amali cha Daya. Chuo chetu hichi tunajikita na vilimo aina mbalimbali, lakini kilimo ambacho tunajikita zaidi ni kilimo hai. Sawa, kilimo au kilimo kwa jina jingine ndio hicho tunaita kilimo endelevu. Kilimo endelevu ni kilimo ambacho haiathiri ardhi, udongo. Udongo hauathiriki, pia na vile viumbe ambavyo vinaishi katika udongo haviathiriki. Kwa hiyo udongo bado utakuwa na rutuba yake kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo tunafanya kilimo hicho kwa ajili ya kuulinda udongo kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi ambacho kitakuja baadaye.
Kwa jina naitwa Madam Mariam Said Hamadi, ni mkufunzi katika idara ya electronics. Hapa tunachukua vijana wetu na kuwafundisha vitu mbalimbali vya electronic vikiwemo vya analog na digital devices. Tunafundisha pati nyingi zikiwemo TV repair, radio, CCTV camera connection, simple circuit za kawaida. Vile vile tunafundisha solar cells pamoja na mobile phones repair. Hivyo ni vitu ambavyo katika fani yetu ya electronic vijana wetu tunawafunza ili kwa siku zao za mbele wanapomaliza waweze kujiajiri bila kutegemea ajira yote kutoka serikalini, kwa sababu vijana wetu wapo wengi ambao wamemaliza mitaani lakini hawana fani yoyote, wanajiunga kwenye vitu ambavyo vinawapelekea kwenye uharibifu. Sasa ili waweze kupata maendeleo, Lazima tunawasajihisha wapite katika vyuo hivi vya amali ili kupata fani ambazo zitasaidia katika kujiendeleza na maisha yao ya baadaye.
Naitwa Sharif Adib, ni mwalimu katika fani ya umeme. Lengo kuu ni kuhakikisha kama wanafunzi wanafikia malengo yao waliojiwekea pamoja na familia zao. Sasa ili kufikia huko, lazima sisi walimu na wafanyakazi wengine kwenye sekta hii hapa ni kushirikiana kwa pamoja sisi wanafunzi na wazazi wao kusudi kufikia malengo yao.
Mtazamaji, makala hii inaangazia uwepo wa vyuo vya mafunzo ya amali pamoja na faida zake. Kama tunavyoelewa, Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ni taasisi ya serikali ambayo ina majukumu mbalimbali, ikiwa baadhi ya majukumu yake ni kuhakikisha utoaji wa mafunzo bora katika vyuo vya mafunzo ya amali pamoja na kuhakiki ubora wa utoaji wa mafunzo. Kutokana na dhamira hiyo, mratibu wa mafunzo ya amali Othman Zaidi Othman anasemaje?
Mamlaka pamoja na mambo mengine inazidi kupata mafanikio. Kuanzishwa kwa chuo cha Daya kumezidisha ile kasi ya mafanikio, lakini pia mamlaka imefanikiwa sasa kubadilisha utaratibu. Sasa kila mwaka au kila baada ya kipindi mamlaka huwa inafanya study na inafanya study kuona kuna nini katika soko la ajira. Kwa sasa hivi tumefanikiwa mpaka kuipitia mitaala, na ndani ya mwaka huu tunatarajia kuipitia tena mitaala 8 ya mafunzo ya amali, ambapo mitaala iliyopitiwa au iliyofanywa mapitio, lengo ilikuwa ni kuhakikisha inaendana na mabadiliko ya sasa hivi, yanaendana na soko la ajira, inaendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo yule mwanafunzi ambaye alihitimu mwaka 2007, mtaala aliotumia utakuwa uko tofauti sana na mwanafunzi ambaye atakuwa kahitimu mwaka 2000, mwaka 2000, let's say mwaka 2020 au na kuendelea. Sasa kwa mantiki hiyo sasa tuna mafanikio, na hii haikuja tu kwamba labda tumefikiri au tumekaa labda lakini haya mafanikio haya yamekuja kwa sababu ni mahitaji ambayo yamo katika serikali inayoongozwa na Dr. Mwinyi, kwamba lazima tuendeshe kozi kwa mujibu wa mahitaji ya soko la ajira. Kwa hiyo tumefikia hiyo hatua na tunaendelea kufanya hivyo. Lakini pia tunaendana na zile sera za uchumi wa bluu. Kufanya hivi ni kwa lengo la kufikia hata mahitaji ya sera ya uchumi wa bluu. Tunaangalia uchumi wa bluu unahitaji nini, tunaangalia sera inasemaje. Kwa hiyo hapa tunaunganisha, tunarudi katika soko la ajira kule, tunaangalia kuna nini, tunakuja kukifanya kile ambacho kinahitaji.
Lakini pia mratibu huyo anazungumziaje mipango waliojiwekea?
Kwa upande wa mamlaka tunayo mipango ambayo tumejiandalia kwa baada ambayo tunahitaji kuitekeleza, na mipango hii pia nayo inaendana na maeneo yale yale, mahitaji ya soko la ajira, kuna nini katika soko la ajira, lakini tunaangalia miongozo ya serikali. Kwa hiyo tumekusudia kuanzisha au kuimarisha idara ya uvuvi, lakini pia tunakusudia kuimarisha idara ya kilimo ili waweze kuzalisha sasa chakula ambacho kitaweza kuchangia katika ongezeko la chakula katika nchi, kwa sababu lengo ni kwamba tutoe mafunzo, lakini baada ya mafunzo isiwe tumemalizia tu pale, tufike pahali wanafunzi wazalishe kionekane. Sasa hivi wanazalisha kwa kiwango cha chini. Lakini kwa upande wa idara ya magari, tumekusudia tuimarishe nako tuwapatie vifaa vya kisasa kusudi hata yale magari ya serikali sasa serikali ifike pale ione kwamba sisi tunaweza kama mamlaka magari ya serikali yote yafanywe, magari ya serikali na serikali kuu pamoja na mashirika yawe yanafanywa matengenezo yake kule katika vyuo vyetu vya Daya. Lakini si hayo tu, hata watu binafsi waone kama ile ndio center ambayo itakuwa ni salama Na waiamini kwamba ina uwezo wa kuwafanyia kazi zao. Lakini kwa upande mwingine, kwa hapa vitongoji tunatarajia kuanzisha fani mpya, ikiwemo fani ya agro processing ambayo hii tutaitekeleza kwa ushirikiano na serikali ya India, ambapo kwa upande wa SMZ tayari tumeshaweka miundombinu ya majengo pamoja na furnitures. Kwa hiyo kinachobakia sasa hivi ni utekelezaji kwa serikali ya India. Hii itaweza kupunguza ile changamoto ambayo ipo sasa hivi hasa wakati wa mavuno ya matunda. Lakini pia tuna mpango wa kufanya tracer study. Hii tracer study ni study ambayo inakusudia kuangalia vijana baada ya kumaliza masomo wamenufaika vipi, wako wapi, wanafanya nini. Kwa hiyo mamlaka imekusudia kufanya tracer study ili kuweza kuona, na katika tracer study hiyo itatusaidia kujua ile skill gap. Kuna yani ile utofauti wa taaluma. Tunataka kuangalia utofauti wa taaluma baina ya wale wahitimu ambao waliokwisha kuhitimu na mazingira ambayo wamekutana nayo. Kwa katika tracer study itatujulisha kuona kwamba wanafunzi wetu, wahitimu wetu wameajirika au wamejiajiri wapi na katika kipi, na kuna changamoto gani walizokutana nazo wakati walipokwenda katika lile soko la ajira. Kwa na nini kifanyike, wao watakuwa ni watatusaidia, waajiri watatusaidia. Kwa hiyo hii tracer study itaibua sasa fani nyingine ambazo zinahitajika, lakini itaibua na vitu vingine ambavyo vinahitajika kuingizwa katika mitaala. Na ndio maana nikasema tutakuwa tuna mapitio ya mitaala takriban 8 ndani ya mwaka huu. Lakini mipango mingine tulionayo ni kuimarisha mahusiano ya wadau ndani na nje ya nchi. Mapema tulikuwa tunayo mahusiano na wadau, lakini tunakusudia kuimarisha zaidi kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya dunia, haiwezi kuji-isolate ikasema inafanya mambo yake pekee. Lazima iangalie upande wa pili, outside the box, nje kuna nini, watu wanafanya nini. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwepo wapi na tufanyeje. Kwa hiyo tuna mpango huo wa kuimarisha mahusiano mema kwa wadau wa ndani. Wadau wa ndani wanatusaidia, wanatuthamini, wanatufadhili, lakini pia na wadau wa nje ili kuweza kuona tunafikia malengo vizuri zaidi. Lakini kitu kingine ni kuvifanya vyuo viwe na uwezo wa kuzalisha. Kwa sababu sasa hivi vyuo vinazalisha wanafunzi, lakini pia tunafikiria kuona jinsi gani tutavifanya vyuo vyetu vinazalisha, na kile kinachozalishwa kiweze kuonekana katika pato la taifa. Tusiwe tunazalisha kwa kupitia ile ada ndogo za wanafunzi, lakini tuzalishe zaidi. Kwa hiyo tuna utaratibu huo na mipango tayari ipo katika meza, miradi tayari baadhi ya miradi tayari ipo katika hatua. Kwa hiyo tunatarajia tukifanikiwa vizuri basi na azma hii pia kuweza kuifikia.
Mtazamaji, baada ya kumsikiliza mratibu wa mafunzo ya amali Pemba, na sasa turudi tena kwa walimu wakuu wa vyuo hivyo wakituelezea mikakati na matarajio yao ya baadaye.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba ongezeko la vijana katika kujiunga katika mafunzo haya linaongezeka siku hadi siku, kwa sababu chuo kama chuo kimejipangia mikakati mingi, ikiwa mojawapo ni kufanya uhamasishaji kupitia taasisi mbalimbali zikiwemo mashule, lakini pia vijiji, kwa baadhi ya yale maeneo ambayo tunahisi tuna upungufu wa wanafunzi kutoka maeneo hayo, hususan maeneo ya visiwani. Kwa hiyo tumejipanga kabla ya kuanza mwaka mpya wa masomo, twende katika kipindi hichi cha Disemba tupite humo katika hizo taasisi ambazo nimezitaja kwenda kufanya uhamasishaji. Huo ni mkakati wa mwanzo. Lakini pia tunataka kuhakikisha kwamba katika kipindi hichi au mwaka unaofuata wa masomo tunaweka ile nia na mikakati ya kupata vifaa bora vya kujifunzia. Tupate mashine za kisasa katika karakana zetu, na kupitia hizo karakana, ikiwa tutakuwa na zile mashine za kisasa, wanafunzi wetu wataweza kupata kuweza kukidhi ule ushindani wa soko la ajira.
Lengo letu kuu ni kumfanya huyu kijana anapotoka hapa aweze kukidhi vigezo vya ushindani na aweze kujiajiri ama kuajiriwa, ambapo hilo ndio hasa la lengo la serikali katika kuanzishwa vyuo hivi vya amali. Kwa sisi kama chuo tunataka tuhakikishe kwamba lile lengo la serikali katika uanzishwaji wa vyuo hivi linatimia ipasavyo. Lakini mkakati wetu wa tatu, tunataka kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu tukusimamia zile nidhamu za wanafunzi ili wanafunzi wetu waweze kuja chuoni kwa wakati, na si tu kuja, lakini wakija wapate yale masomo yanayostahiki. Baada ya kupata masomo pia waendelee kubaki mpaka mwisho. Hiyo ndio inakuwa ndio dhana nzima ya kusimamia nidhamu za wanafunzi. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati hasa ambayo tumejipangia kwa kipindi hiki ili wanafunzi wetu watoke na ile dhana ya kuweza kusoma na mwisho wa siku waweze kujiajiri. Tunataka kuleta utofauti mkubwa baina ya vijana wanaopata mafunzo katika hivi vyuo vya amali na wale wanaopata mafunzo ya amali katika mfumo usio rasmi. Kwa sababu sisi hapa tunafundisha vitu vitatu muhimu. Tunafundisha knowledge ambayo tunampa mwanafunzi maarifa, lakini wakati huo huo tunampa skills, tunampa ule ujuzi wa kuweza kutenda kile kitu, lakini pia tunamjenga kimaadili, tunampa kitu tunaitwa attitude. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaegemea katika vitu vitatu muhimu, ni knowledge, skills and attitude. Na ndio tofauti yetu kubwa baina ya wale wanaopata mafunzo katika mfumo huu ulio rasmi na wale wanaopata mafunzo katika mfumo usio rasmi. Kwa hiyo niseme tu kwa hili, tushukuru sana serikali yetu kwa kutujengea hivi vyuo vya amali hapa nchini, na lengo lao kubwa ni kuwafanya hawa vijana waweze kujiajiri, kuepukana na ile changamoto ya ajira. Kwa kweli ajira sasa hivi imekuwa ni changamoto kubwa, lakini kupitia vyuo vya amali vijana wanajifunza na mwisho wa siku wanaweza kujiajiri wao wenyewe bila kusubiri kuajiriwa. Ikitokea mtu kaajiriwa, ile inakuwa ni fursa nyingine.
Mikakati yetu ni mizuri, ni mizuri kwa sababu sisi mara baada ya mwanafunzi kuingia chuoni, baada ya kumaliza usajili, tunakuwa na orientation ya wiki moja. Tukimaliza orientation ya wiki moja, tunapokea vifaa, ama huwa tayari tumeshapokea vifaa, tumeshaviweka katika mazingira yetu kwenye workshop zetu husika. Tukimaliza wiki ya orientation, tunaanza kufundisha wanafunzi wetu darasani. Tunawafundisha wanafunzi theory 20% na practical ni 80%. Tunamwandaa mwanafunzi akiwa na uwezo mzuri, anakuwa mahiri na mwelewa na mweledi wa kufanya kazi zake vizuri. Mikakati yetu inakuwa vipi? Kwa sababu tumempa theory 20%, practical 80%, tunakuwa na uhakika kwamba huyu kijana ana cope kuweza kuyamudu maisha. Akiondoka, akimaliza mafunzo yake ya miaka miwili, basi ni mwelewa na anaweza kufanya kazi zake vile inavyostahiki kwa mujibu wa requirements za society ama requirements zetu za kitaifa na za kimataifa. Hiyo mikakati ya aina moja, kumwandaa kijana kama kijana. Lakini pia mikakati ya aina ya pili ambayo kwa sisi tunakuwa nayo ni kupunguza gap la vijana kuzurura mitaani bila kuwa na kazi maalum. Kwa maana hiyo, mara baada ya wanafunzi wanapomaliza mitihani ya masomo yao form 4, tunapokea vijana kwa wingi, ingawaje uwezo wetu sio mkubwa sana. Kwa mfano, uwezo wetu sisi wa kuwapokea wanafunzi kwa darasa moja ni kati ya wanafunzi 20 na wanafunzi 30. Lakini hao tunawapokea, tunakuwa na uhakika wa kuwa train na kuwa treat vizuri katika uelewa wa kuweza kuyamudu maisha yao vizuri kwa mujibu wa fani aliyojifundisha kijana husika. Na tunakuwa na ile full guarantee. Mwanafunzi aliyesoma umeme ndani ya miaka yake miwili ana uelewa nzuri. Mwanafunzi aliyesoma plumbing ndani ya miaka yake miwili anakuwa na uelewa nzuri, na mfano wenzake wote wako katika hali kama hiyo.
Mbali na hayo, mratibu wa mafunzo ya amali anatoa wito gani?
Kwa hiyo tutekeleze majukumu yetu kwa kadri tutakavyoweza, lakini tuhakikishe ufanisi unakuwa unaimarika. Lakini pia kwa upande wa wahitimu, Wahitimu pia nao wasiridhike, isiwe mtu kwa sababu tu kamaliza hapa, kamaliza katika level ya certificate na ana uwezo wa kuendelea katika diploma, akaridhika kwamba mimi nimeshapata cheti. Hasa hii kwa baadhi ya wanafunzi wetu. Kuna wanafunzi hapa wanakuja wakienda field wanamwea, hawarudi tena. Kwa hiyo niwatolee wito wanafunzi hawa na wengine kwamba wajiendeleze, asiridhike kwa kuona sasa hivi soko limemhitaji, kwa sababu teknolojia inabadilika na mahitaji yanakuwa yanabadilika. Kwa hiyo asiridhike kwamba ameshapata certificate au ameshapata ajira, kishaajiriwa, au ameona akafungua kioski au kafungua ki workshop chake, mambo yanakwenda mazuri, akasema mimi sina haja tena kwenda chuoni. Hapana, amalize kwa yule ambaye yupo, amalize masomo, na yule ambaye kishamaliza basi ajiendeleze katika level nyingine za juu zaidi, ikiwemo diploma na level nyingine ambazo zipo. Kwa hiyo wasibweteke wakaona kwamba mimi nimepata hiki cheti, kwa hiyo acha nipambane kwenye ajira. Lakini pia ni kwa wazazi wenzangu pia na wanasi kwamba tusiridhike kwamba mwanafunzi ameshahitimu hapa ndio ukaona kashapata cheti, acha nihangaike kumtafutia ajira. Hapana, usimtafutie mtaji kwa wakati huo. Kama uwezo unao, mtafutie mtaji zaidi wa kitaaluma kwa kumpeleka kwenda kuendelea na mafunzo zaidi. Vyuo vipo. Kwa hiyo wazazi tuwekeze katika kuwawezesha watoto wapate elimu za juu zaidi, ili tutengeneze wataalamu ambao wataweza kushindana katika jopo la wataalamu.
Je, walimu wakuu wanatoa nasaha zipi kwa vijana?
Mimi nitoe wito tu kwa jamii kwamba sasa hivi kwa kweli taaluma ya kusoma, kujifunza darasani, ukahitimu na vyeti ukawa navyo, tuseme labda inaenda labda kwa huko mbele itakwenda kupitwa na wakati. Saa hizi watu wanaangalia zaidi performance, jinsi gani unaweza kufanya. Hatuangalii tena una alama gani, una credit gani. Yaani mambo ya vyeti saa hizi, ma certificate, kukusanya ma certificate kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa sababu kuna watu waliotoka vyuo vikuu wapo majumbani wamekaa, hawana ujuzi wa namna yoyote. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa vijana, si tu wale walioshindwa kuendelea na masomo yao, lakini hata wale ambao wamehitimu masomo yao katika ngazi za vyuo, lakini wapo tu nyumbani na shahada zao, lakini wakiangalia hawana hata lile la kulifanya. Mimi nawasihi waje katika vyuo vya mafunzo ya amali, waje wajifunze taaluma za ujuzi ili waweze kujikwamua na hayo mazingira magumu yanayowakabili. Tusijenge ile dhana ya kuwa vyuo vya amali vipo maalumu kwa watu walioshindwa kuendelea na masomo yao katika ngazi za juu. Hivi vyuo vya amali vipo kwa watu wote ambao wana uhitaji. Kuna watu wamemaliza vyuo vikuu lakini wana uhitaji wa kupata mafunzo ya amali. Kwa hivyo vyuo vyetu viko wazi, milango iko wazi, waje wajiunge hapa, wajifunze na hatimaye waweze kujitatua na hizo changamoto za ajira.
Kwanza watu wengi wamepata mwamko, lakini wale ambao kwa hawajapata mwamko ni vizuri sana kuja kujiunga na vyuo vya mafunzo ya amali. Kwa nini? Teknolojia inabadilika, dunia inabadilika. Sasa hivi ni wakati wa soma tenda, soma tenda. Ule muda wa kusema soma ubakishie na theory, ubakishie na nadharia, hauna nafasi tena sasa hivi. Sasa hivi ni muda sahihi kwamba wananchi wahamasike na watoe vijana wao kutoka hatua ya theory, kutoka hatua ya nadharia waje kwenye vitendo. Faida iliyopo ni kubwa, tuna faida nyingi sana. Kwa mfano sasa hivi mabadiliko tunayokwenda nayo na mwelekeo wa serikali yetu iliyoko madarakani, kile ambacho kwa kinalimwa, atakaye maintain hili ni nani? Atakaye liendesha vinavyotakiwa hili ni nani? Ni sisi kwa kushirikiana na wanafunzi wetu ambao kwa ni vijana wetu. Nalo washauri Wazanzibari wenzangu, tuhamasike kuja kujiunga na vyuo vya mafunzo ya amali. Vijana waache kukaa vijiweni, huku kwetu kumenoga. Elimu ya ufundi ndio dira ya maisha.
Kwa upande wa walimu wa masomo nao wanatoa wito gani kwa jamii?
Vijana tusikate tamaa, hata kama wewe ni fundi wa mtaani huko huko, njoo chuo cha mafunzo ya amali Daya upate taaluma hii ya magari, na utapata kujifunza mambo mengi tu kuhusu ufundi wa magari. Tunajua magari ya kisasa mengi yanaendelea zaidi katika system za umeme. Kwa hiyo wasikate tamaa zaidi kwamba ule ufundi wa zamani kama si hichi ni hichi uondoke. Unafanya kazi kwa kujiamini, unafanya kazi kwa ufasaha zaidi. Ushauri wangu ni huo, wasikate tamaa, waje wajifunze, inawezekana kabisa. Hata kama ni mtu ni fundi amekaa muda mrefu huko, anaweza kuja chuo cha mafunzo ya amali akajiongezea taaluma na kuongeza ufanisi katika kazi yake.
Wanafunzi wasidharau au wasipuuze malengo yao waliojiwekea wao pamoja na familia. Lakini pia wakitoka hapa wasitarajie tu kwamba mimi nikitoka nitajua nini. Lazima tuwasema wajiongeze kando na masomo ambayo wanasomeshwa hapa, lakini pia kuna activity nyingine ambazo tunazifanya kwenye hizi pia washiriki, kwa sababu huwezi jua kutoka hapa wewe kitu gani kitakusaidia.
Na washauri wale wazazi walioko majumbani wasiwaache vijana wao wakiwa wamemaliza elimu yao ya lazima form 4 wakawaacha tu majumbani, kwa sababu kupata ni popote pale. Tuna waomba wawalete vijana wao katika chuo chetu kilichopo Vitongoji, tunacho chengine kipo Daya, wajiunge na hivyo vyuo vya mafunzo ya amali kwa kuendeleza ujuzi zaidi, ili wasikae nyumbani, wapate wajiajiri wenyewe.
Vijana ambao wako mitaani huko wazurazurura tu vijiweni tu huko, wajiunge na vyuo kama hivi hapa, kwa sababu vina faida kubwa, vinawatoa watu katika mashimo ya kiza, mashimo ya kiza kabisa ambayo yanapoteza kabisa kwa vijana. Waje hapa wajiunge, ili wakati wakipata ujuzi hapa wataweza kujiajiri wenye wao.
Na wanafunzi wanatoa wito gani kwa vijana wenzao?
Vijana wenzangu waweze kujikita sana na kwenda katika vyuo vya mafunzo ya amali. Tuachane na imani potofu kwamba vyuo vya mafunzo ya amali vimejengwa kwa ajili ya kupoteza muda. Tuache imani potofu kwamba vyuo vya mafunzo ya amali hatuwezi kupata chochote. Ingawa vyuo vya mafunzo ya amali unaweza kusoma hapa, kesho na kesho kutwa ukaajiriwa, lakini wewe mwenyewe unaweza kujiajiri.
Nahamasisha vijana wenzangu, tutakapomaliza hapa tuendelee na ngazi nyingine kama diploma, degree, ili tupate taaluma zaidi ya hichi tunachokitafuta.
Na vijana wenzangu haswa walioko mtaani, kama kuishia form 4 au form 2 si suluhisho kwamba wewe huna uwezo wa kuendelea kusoma. Unaweza kuishia form 4 ukaja zako chuoni na credit ndogo tu inayohitajika na ukawa na elimu zaidi kuliko ataendelea 5 6, sababu ukimaliza hapo una uwezo baadaye ya kuendelea chuo na elimu yako kuendelea zaidi na fani ukawa na ujuzi wako wa kujipatia kipato.
Vijana, njoni katika vyuo vya mafunzo ya amali kwa ajili ya kujiunga kupata hii elimu tayari, kwa sababu wakati wa sasa kila kitu kinaenda katika mfumo wa vielelezo, wa vyeti. Hakuna maelezo tu kama nimesoma, nimefanya kitu fulani, nani atakuamini? Lakini vyuo vyetu vya mafunzo ya amali vinatoa elimu ya kutosha ya ujuzi wa fani tofauti tofauti au mbalimbali. Moja ni hii fani ya magari tayari katika kiwango kizuri tu, na watu wanafanya vizuri alhamdulillah tayari, na mitaani tupo tunaendelea kufanya kazi baada ya kumaliza. Kwa hiyo vijana wenzangu, tayari wito wangu kwenu ni kwamba njoni tujiungeni na vyuo vya mafunzo ya amali kwa ajili ya kuendeleza gurudumu hili la maendeleo.
Mimi vijana wenzangu naambia sio kwa fani hii tu, fani yoyote, lakini mtaani hakuna maana kukaa tu. Mtaani watasababisha mzigo kwa serikali, pia watasababisha vitendo viovu. Kwa hiyo mimi nawahusia vijana wenzangu, kama wana uwezo waje katika vyuo hivi waweze kujifunza, hususan katika fani hizi za vitendo.
Washauri waachane, yani wasikae mitaani, waje chuoni ili kujiunga na kazi za vitendo, mtu mwenyewe anayekubali, ili kuondoa udhalilishaji na vitendo viovu katika jamii.
Mimi wito wangu kwa vijana wenzangu waje katika vyuo hivi wapate ujuzi. Fundi bora ndio ufundi bora, sio ufundi tu wa kujua installation pasipo kujua kanuni na taratibu za umeme.
Mtazamaji, ni imani yangu umefaidika vya kutosha kupitia makala hii. Hivyo basi tushirikiane katika kuunga mkono jitihada za serikali ili kufikia malengo yake.
Kwa niaba tu ya Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Pemba, mimi Zuena Shaban nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.